Mbio za kuifukuzia nafasi ya pili zimezidi kuwa tamu zaidi kwa upande wa kundi A katika kombe la klabu bingwa barani Afrika ndani ya msimu mpya mwaka 2024 mwaka 2025. Hii ni baada ya timu ya MC Alger kuweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya timu ya TP Mazembe kutoka pale Lubumbashi nchini Kongo katika mchezo muhimu kabisa uliopigwa hapo jana tarehe 10 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025 katika majira ya saa 4 usiku. Lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na msimamo katika kundi A ambapo mpaka sasa hivi tunajua kuona kwamba Al Hilal itakuwa na alama zake 10 mkononi ambaye mpaka sasa hivi tayari ameshafuzu. Lakini mtu wa pili ni MC Alger ambaye mpaka sasa hivi na jumla ya alama zake 8 mkononi akisubiri mchezo wa mwisho kabisa dhidi ya timu ya Yanga Sport Club ambao unatarajiwa kupigwa katika jiji la Dar es Salaam. Lakini pia mtu wa tatu ni timu ya Yanga Sport Club ambaye mpaka sasa hivi na jumla ya alama zake 4 mkononi akisubiri naye mchezo wa mwisho kabisa dhidi ya timu ya Yanga dhidi ya timu ya MC Alger utakaopigwa Dar es Salaam, ambao utakuwa ni kama vile fainali kubwa kabisa ambayo haijawahi kushuhudiwa katika miaka ya hivyo nyuma. Lakini pia mtu wa mwisho kabisa ambaye tayari ameshatoka na kuiaga mashindano rasmi kabisa ikiwa ni timu ya kwanza kabisa ni TP Mazembe ambaye ana alama 2 mpaka sasa hivi mkononi. Lakini dua zetu kama Watanzania ni katika mchezo mkubwa kabisa kati ya timu ya Al Hilal pale nchini Sudan ambayo inatarajiwa kupigwa pale Mauritania dhidi ya timu ya Yanga Sport Club hapa nchini Tanzania. Mchezo ambao utakuwa na muhimu kabisa kwa upande wa Yanga Sport Club. Eza ashinde au kama Mungu basi asiposhinda angalau hata draw inaweza ikatusaidia japo kuendelea kuzidi kupumua katika kwenda kutafuta nafasi ya kufuzu hatua ya makundi kombe la klabu bingwa barani Afrika ndani ya msimu mpya mwaka 2024 mwaka 2025. Kama ni mara ya kwanza kufika kwenye channel yangu, unaweza kwa comment, kwa subscribe, uka like na kushare pia.